Ndiye mwenye hela Alibaba Tarimo, benki inasoma na bilioni 8 kutoka kaskazini. Sogea mbele kidogo hapa kwenye kapeti nyeusi hapa. Face off kidogo tutizamane hapo. Hey tizamana. Alibaba Tarimo, Frank Mtumbadi anamwambia bwana wewe Alibaba unakutana na viazi. Alibaba anasema wewe unakutana na maandazi. Unaiona hii chuma? Namna hiyo. Habibu Mkarafu, unaniambiaje kuhusiana na hii fight?
Hiyo fight imekaa na ipo hiyo.
Fight imekaa. Bwana Alibaba, kabla hatujaondoka hapa, kijana wako huyu kakutishia nyao.
Mtu mzima atishi nyau. Kesho mfanye interview kesho baada ya game.
Baada ya game ni moja.
Mwe mfanye interview.
Wewe tusikuoje.
Wewe mfanye interview.
Wewe hutaki interview.
Nitamfanyia lakini mfanyie yeye
Mbona kama unatetemeka hivi?
atakupa majibu yeye brother.
Maneno hayatoki.
Atakupa majibu yeye. Mimi simsemi, mimi waga simsemeage mpinzani. Atakueleza yeye kesho.
Hapo anakuambia kilomita zimekata.
Haina shida. Kesho wewe mfanyie interview atakupa maelekezo. Atakupa majibu yeye mwenyewe.
Sijakuwa daraja watu wanapita.
Atakupa majibu.
Bwana,
Hata game ya juzi pia alisema huyu jamaa round 2 amalizi.
kumbe wewe uko fiti kuliko vijana.
Vijana wa mayai hawa brother.
Chips yai afu anakula na shemeji.
Chips mayai, chips Coca-Cola nini?
Wewe dona. Bwana, unamsikia Alibaba?
Ya ndio namsikia.
Anakwambia yuko fiti, wewe chips yai, koka nyingi, kuku mmoja anakula na shemeji, kesho mnamalizia na kipolo asubuhi. Unamjibu nini?
Bwana, mimi naona mdomo unamponza maana kesho atakutana utamu mpya wa ngumi. Hajawahi kupigwa bado. Na hisi ataweza kaacha ngumi pia maana kichapo atakayopata kesho.
Anakutana na utamu.
Utamu wa ngumi ataupata kesho.
Na utamu unao.
Yaani utamu ninao.
Bwana, uko tayari kupata utamu?
Atasubiri sana brother.
Ana utamu.
Nitauona kesho.
Bwana, utamu wako tayari kuutoa kesho?
Hata sasa hivi akitaka nimpe nampatia.
Bwana, utamu mtauona kesho. Asante. Fight imekaa.
Fight imekaa.
Gervonta Davis. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana kaniambia wacha kidogo, wacha kidogo, wacha kidogo, wacha kidogo. Bwana, kibao kimeenda hicho. Mbona kama mnyonge? Chukua mic hapo. Lete. Bwana, fight ipo eh?
Eti
Ndio hivyo.
Akupiga kibao huyo.
Amwache apige. Yetu si uwanjani.
Eh?
Sio kwetu sisi, kwetu ni uwanjani.
So ulingoni.
Sio ngoni.
Bwana yeye anasema uwanjani anamaliza, so ulingoni.
huo mchumba. Tusimuona mwenyewe hata kwenye kuongea nini.
Anatetemeka.
Anatetemeka yani unajua?
Eh. Mbona kama una pressure hivi?
Kwa mimi niko fresh kinoma.
Au sio?
Kwa vipi tuanze na yeye fresh.
Hapa. Hapa kweli? Hapa. Ah, inatosha. Fight ipo.
Fight ipo, fight ipo.
Second fight.
Abdurahmani Mago.
Sogeleana kabisa eh. Anamwambia kofia nitaivua kama ulivyoivua. Unaona umevua hiyo? Utavua na nyingine kesho. Njia hii hapa. Njia hii hapa. Saidi Wigo. Bwana, naona Mtangi kaingia na kocha wake. Ni bondia kwanza kupanda na kocha wake. Unaweza ukamwona Blazameni ana mawani, ana bleach bleach. Bwana, mbona kama wamekaliana mbali hawa? Wanaogopana nini?
Sogelee, sogelee.
Mtangi msogelee bwana, msogelee, mpige busu kabisa namna hiyo. Wacha kidogo, wacha tambiane kidogo. Wacha kidogo atambiane. Ndio.
Safi.
Mbusu huyo. Namna hiyo. Bwana, fight ipo.
Fight ipo.
Wigo. Tuzungumze na mashabiki na wadau wa ngumi wanakutazama. Richard Mtangi anakusubiria kesho. Unamwambia nini?
Sina wasiwasi naye, nitampiga raundi ya tatu KO mbaya. Tampiga kama begi.
Na kocha wake yuko hapa.
Sawa. Apigani kocha yake anakuja yeye. Tampiga vizuri tu.
Bwana, unasikia kocha? Raundi ya tatu tu shughuli imeisha.
Nimesikia maneno yake. Maneno yageuze upande wake hayo.
Kwamba wewe raundi ya tatu ndio shughuli imeisha.
Unalala.
Sio kweli, sio kweli.
Mtangi, umemsikia?
Nimemsikia vizuri.
Akasema kwamba kocha wako atabaki nje ya kamba.
Sasa labda ungemuuliza anajua nini kuhusu mimi.
Bwana, mbona umekaa mbali? Msogea hapa. Sogea. Anasema bwana, wewe unafahamu nini kuhusu yeye? Pengine unapigana na mtu usiyemjua.
Hamna chochote ninachokifahamu. Sasa sijui yeye anafahamu yeye mimi kuhusu nini.
Mbona kama mnaogopana hivi?
Kwanza amepata bahati pia ya kushare ringi moja na championi pia. Na jambo jingine ambalo amebahatika kwa sababu wametokea vijana wengi wadogo wadogo ambao wanaanza wanatamani kucheza na mimi. Kwa hiyo nadhani yeye pia atakuwa fundisho kwa vijana wenzake ambao pia wanatamani kucheza na mimi. Kwa hiyo kesho nitamfundisha.
Bwana Mtangi anasema kitendo cha wewe kucheza naye kwako ni zali la mentali.
Hata yeye pia akapata bahati. Mimi sio mdogo kama anavyonifikiria.
Maji hayapimwi kwa ugoko. Bwana umemsikia?
Sina maneno mengi ya kuongea. Nadhani kesho watu wajazane kwa wingi Mbezi Msumi.
Ndio.
Kwa hiyo kesho watakiwa watu wote wajae waone show ambayo tutaenda kuifanya kesho. Sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu ni mtoto mdogo, nishacheza na machampioni, nishashare ringi na machampioni wakubwa. Kwa hiyo huyu nadhani itakuwa fundisho kwa watu wengine na watoto wengine ambao wanatamani kunaomba Richard Mtangi wacheze na mimi wa share ringi moja. Kwa hiyo huyu ndio itakuwa fundisho kwa wengine wasitamani kucheza na mimi kwenye ringi moja.
Bwana mashabiki, zungumza nao.
Kinachotakiwa waje kwa wingi, waje kuona kinatokea nini.
Wanakutazama wale kule.
Kitu ambayo hawezi kuamini mtu yote ambaye kinachotokea. Mapema tu.
Raundi ya tatu. Shukrani sana. Bwana, pambano lipo na fight inayofuata.
Pambano lipo. Fight inayofuata ni boxer, sogelea nini?
Sogeleane kidogo hapo.
Tazama nini kibago baba.
Jamani, fight yenu ya kwanza hiyo wanangu.
Hii fight wewe.
Sogelee, usimwogope mpinzani.
Mara tu nini sasa?
Sogelee, sogelee kabisa. Sogelee umpige hata kisi. Bwana, fight ipo.
Fight ipo. Shika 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 nyuma, promoter nyanyua mikono juu Pate picha.
Inua mikono, shika mikono, dani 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 ndio uzoefu unaopata. Mbuteni na Kato Machemba. Fight ipo eh?
Fight ipo.
Bwana Kato, kabla hatujashuka, mashabiki na wadau wa ngumi wako kule wanataka kukusikia. Kipi unasema kuelekea fight yako?
Kesho kutoka kuna burudani ya kutosha sababu tumejiandaa kwa muda mrefu. Nimefanya mazoezi karibia miezi 3, niko vizuri, niko fiti. Kwa hiyo nadhani knockout ni muda wowote ule atakapojisahau.
Knockout muda wote. Bwana, wewe ni muda wote ukijisahau knockout. Kato anakuambia miezi mitatu yuko gym anajiandaa kwa ajili yako.
Haya maneno tu. Haya hizo mbwembwe tu. Kwangu atoboi. Kwangu atoboi hizo mbwembwe.
Kweli?
Moto utawaka. Ulingo utatikisika. Watu wote watashangaa kitachotokea.
Kato kama anakuchukulia poa huyo.
Basi hamna noma, tusubiri hiyo kesho.
Bwana, shukrani sana. Tunashuka hapa pamoja na Hassan Ngonyani. Tunafanya face off hapa, tunasogea mbele hatua mbili. Alafu promoter atatuhakikishia pambano hili lipo au halipo. Sogea hapa. Tazama nini? Mbona kama mnaogopana hivi? Vitasa vipo?
Hata maneno hamna.
Namna hiyo.
Basi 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 basi.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Okay.
Pambano lipo.
Pambano lipo.
Pambano lipo mkarafuu.
Pambano lipo.
Tuongee kidogo. Inatosha. Bwana, mpinzani wako anasema kwamba mapema tu. Fight inaisha mapema tu. Tulikuwa tunazungumza naye hapo nyuma. Unamjibu nini?
Mimi namjibu mdomo wake utamponza. Ila mimi namuomba Mwenyezi Mungu siku ifike tuwe wazima, mchezo uchezwe tukiwa salama.
Bwana, mbona kama kaingia baridi hivi?
Mpinzani wangu sidhani kama atafika hata raundi 4. Na mimi niko vizuri, nimefanya mazoezi. Niko fiti tu, nimefanya mazoezi.
Najiamini kabisa.
Najiamini niko fiti.
Ongea na mashabiki zako.
Akifika raundi 4 huyu mwanamume. Raundi 4 ndio mwisho wake.
Bwana, wewe mwanaume mpaka ufike raundi 4. Mpaka sasa hatujajua ni kweli au sio kweli.
Mimi sio kweli, sio kweli. Hayo ni maneno tu, lakini kitendo kitaonekana kesho. Yeah.
Shukrani sana. Bwana, fight ipo.
Fight ipo.
Tunatoka hapa, bondia anayefuata tunashuka chini tena.
Kato Machemba, Hamisi Mbuteni. Viti hapa. Kato Machemba, Hamisi Mbuteni.
Fight ziko nyingi, fight zipo 17. Fight zipo 17. Tunafanya face off hapa ya mabondia. Kwa hiyo mabondia ambao mlikuwa mbali tusogee kulingana na changamoto ya umeme. Wakati tunasubiri mafuta, basi zoezi liweze kuanza ili taratibu ziweze kufanyika kwa wakati na tumalize kwa wakati. Mabondia wengine wanatoka mbali wapate kupumzika. Rudi nyuma kidogo, unaingia hapo.